Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Unaambiwa kwamba ukiandikiwa ndio basi wewe utakuwa ni mtu wa kupata tu, kwa sababu unaamini pia vile vile Mungu anakuongoza. Maneno mengi sana yalizungumzwa juu ya Harmonize baada ya kutoka katika lebo ya WCB, mashabiki pia vile vile hata wasiokuwa mashabiki wa msanii huyo. Lakini unaambiwa kwamba kila siku ambayo inavyokuwa inaenda kwa Mungu kuna a lot of surprise ambazo yeye huwa anazitoa. Moja ya vitu ambavyo aliwahi kuvifanya ni kuonyesha lile gari ambalo liliandikwa Kondeboy mgahawa. Watu wengi sana wakapata kuzungumza kwamba jamaa vipi ameingia tena kwenye biashara, lakini haikuwa kesi kubwa. Baadaye akaweza kutreat na kusema kwamba hamna bwana, hii issue ni kwa ajili tu ya kula na maskini wenzangu, ili mradi maisha yaendelee. Sasa unafahamu kwamba Harmonize sasa hivi ameweza kufanikiwa kuingia katika tuzo za MTV European Music Awards, zile ambazo MTV Ulaya. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update na stori zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Usisahau kulike na kucomment, utakuwa umetisha sana sana sana. Please do that. Msanii Harmonize au Kondeboy ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi nchi ya Tanzania wanaiwakilisha sana Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa hivi anajiita Young King, lakini pia vile vile anawaambia sana mashabiki zake kwamba wamuite Jeshi Kondeboy. Unafahamu nini kuhusu yeye? Nakupa update hii hapa upate kuifahamu. Mtanzania huyu ameteuliwa kuwania tuzo ya mwanamuziki bora wa Afrika kupitia tuzo za muziki wa MTV Ulaya, ambako ana ushindani kutoka kwa wanamuziki wa Afrika Nasty C na Prince Kaybee, Tufan na Burna Boy. Tambua kwamba wasanii hawa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika soko la Afrika. Tukimzungumzia mtu kama Burna Boy, sasa hivi amekuwa ni habari ya mjini, lakini Harmonize ameweza kusimama kwenye rada hizo. Sasa unaambiwa mashabiki wameweza kuzungumza mengi sana, ukifahamu kuwa kwamba uteuzi huu unamfanya Harmonize kuwa ndiye msanii pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati. Sisi tunampa hongera sana kwake Harmonize, kwani ndiye msanii ambaye anawakilisha Tanzania kuingia katika tuzo hizo, na ni sifa za pekee kwa maana kuwa msanii huyu ameonekana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa maana kuwa anafanya kazi ambayo Watanzania wa Afrika na dunia wanaitazama na kuielewa ile kinago baga. Sasa Watanzania wengi maswali ni haya kwamba Diamond aliwahi kuchukua hizi tuzo, pia vile vile msanii Alikiba aliwahi kuchukua hizi tuzo. Wanatamani sana wakimuona Harmonize akipeperusha bendera, kwa maana kuwa jina lake la Young King linawafanya watu wengi sana kutega masikio yao, pia vile vile kufix macho yao kujua kwamba je, Harmonize sasa hivi anafika kweli kwenye ile top ambao sisi tunakuwa tunaitazama, maana si mpinzani. Nazungumzia WCB, bado kuna ule utata ambao unaendelea kati ya Harmonize na Diamond, Harmonize na WCB. Yote sawa, sisi tunachoangalia kwamba sasa hivi Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na tunaamini kwamba atafanya kitu ambacho Watanzania tunakihitaji. Usisahau tu kusubscribe na kukumbusha tena hapo kwenye alama chekundu, pia vile vile bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata update stories zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Like pia vile vile comment. Langu jina naitwa Chiwaga. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.